Naam, waligani mfayetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana tena hapa mjengoni Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Nikumbushe kwa ndugu yangu, jamaa yangu ambaye uko na sisi Fety Media toka inaanza mpaka alipofika, tunakupenda sana. Inshallah for you. Lakini pia nikumbuke kwa ndugu yangu ambaye ndo mara yako ya kwanza unakutana na Fety Media, wherever you are, tunakukaribisha, tunakupenda sana na nikusihi usisite kusubscribe na kutani on notification, and I promise you kamwe huwezi kuja kujutia kutuchagua Fety Media kuwa media yako pendwa ya kuzidi kukuhabarisha, kukupa yale maudambwidambwi, kukupa mambo moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So cha msingi kaa hapo, subiri kile kitu ambacho nakuwa nakusogezea hapa Fety Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine moto moto na vitu vingine kadha wa kadha, Mswahili anakuambia hivyo. Lakini kwa wadau wa masuala ya siasa vivyo hivyo, na nyinyi na vitu vyenu hapa. Kwa hiyo hakikisha uchezi mbali, endelea kutushikilia, kutuangania Fety Media, better for life. Bana ndugu yangu, kumekuwa na hili jina ambalo limekuwa likitafsiriwa kwa kila mtu anavyolitafsiri, au kumekuwa na uelewa tofauti tofauti jinsi wanavyokuwa wanamchukulia mwanadada huyu mpambanaji, msanii wa Bongo Flava almaarufu kama Gigi Money. Bana, Gigi Money amekuwa akifahamika kwa miondoko zake za music, uigizaji, yani karia zake ambazo amekuwa akizifanya. Lakini wengi zaidi tumeanza kumjua Gigi Money tangu yuko Video Vixen, lakini mwisho wa siku akaamua kuswitch kuingia katika game ya Bongo Flava, na mwisho wa siku akapokelewa kwa ukubwa sana. Alikuja na mshamsha nyingi, mwanadada mwenyewe ambaye alikuwa anajipambania kwamba anataka nifike sehemu fulani, na Mungu si Asmani akawa amefika huko. Lakini kubwa kuliko, kuna muda anakuwa anaonekana ni mtu ambaye amekengeuka, kuna muda anaonekana kama amechanganyikiwa, lakini kuna muda ambao ukifika ukimsikiliza unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakizungumza ambacho ni kitu real kabisa, kitu ambacho unatakiwa kukifuata, kumsikiliza kama ni ushauri. Lakini kubwa kuliko ambalo limewashangaza wengi kutoka msanii huyu Gigi Money, Gift Stanford Zawadi, ni baada ya kuonekana yuko na mahusiano na kijana ambaye amempita umri. Umeona? Na ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekitangaza. Yeye mwenyewe ametoa announcement kwamba huyu ndo mpenzi wangu mpya, mtoto wa miaka 23, lakini ukimwangalia Gigi Money kama Gigi ni dada wa miaka 30 na. Kwa hiyo kitu fulani ambacho watu kimewashangaza wengi na kuibua maswali mengi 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 zaidi. Kwa sababu pia nyuma hapo tulikuwa tumeona yuko kimahusiano na kijana mcheza mpira kutoka nchi za wenzetu huko, upande wa masuala ya Uarabuni huko, lakini mwisho wa siku akawa ametangaza kwamba yuko single. Lakini baada ya usingo wake ndo tunakuta tena ame fall in love kwa kijana mdogo huyu wa miaka 23. Comment zimekuwa ni nyingi sana, comment zimekuwa ni nyingi za watu kumshambulia na kumuona ni mama asiyefaa, kwa sababu pia ana binti mtoto, anamuonyesha mazingira gani, anamfanya mtoto asome, amsomaje, amuelewe mama yake. Ni vitu fulani ambavyo vinaonekana kabisa ambavyo viko kinyume na maadili yetu sisi wa Tanzania. Tumekuwa tukizoea mara nyingi kwamba mtu ukiingia katika mahusiano at least mmepishana sana, au mwanamke amekupita labda say miaka miwili, miaka mitatu. Lakini miaka yote hiyo, imagine 23 mpaka 30 na almost miaka 10 kama sio 9. Ni vitu fulani ambavyo vinaonekana kidogo si vyema katika mazingira au katika mtu ambaye ni kioo cha jamii. Lakini yeye amezidi kupambania penzi lake na she is proud kuwa na kijana huyo miaka 23, na tunaona ako na happiness. Sasa sijui ni ya kuforce au ni kitu fulani ambacho anakitengeneza. As you know, always Gigi ni mzee wa makiki. Gigi drama, aishiwi drama, aishiwi kiki. Amekuwa ni njia au daraja pia la vijana wengi kumtumia Gigi basi kufika mjini. Tunakumbuka pia kina Whozu, tunakumbuka kina Sanja, Usanya, I think Sanja, kitu kama hiko, wamepitia kabisa mikono ya Gigi ili kupata ile boost, kupata majina ambayo wako nayo this time around. Amekuwa akigombana na watu, kutengeneza kiki ya kugombana ili apate kuzungumzika mjini, na tunaona watu huwa wanaenda. Lakini kwa hili pia wengi pia wamekuwa wakitizama katika upande wa kiki, kwa sababu pia ukimwangalia kijana huyu wa miaka 23, basi ni kijana pia ambaye anafanya music. So still people wamezidi kuunderstand this situation kwamba pengine Gigi ashavuta mkwanja wake pembeni ili mradi apate kumfikisha kijana huyu mjini. Atatumia njia gani? Akaona ngoja nitumie njia ya relationship, na kama unavyojua bwana Gigi akishakuwa na mpenzi wake, iwe isiwe, mtajua tu wherever atakapokwenda basi ataenda naye. Ikiwa ni lunch, ikiwa ni masuala ya kupari wapi na wapi, basi moja kwa moja utamwona naye. Lakini pia limeonekana kwamba hii issue is not serious pia kutokana na mazingira fulani ambayo amekuwa akiyaonyesha Gigi Money, kwamba amekuwa like Kuna muda fulani ambao labda anakosa vitu vya msingi, necessary things, kwamba ndo anakuwa anamchukua huyo mtu kwenda ku hang up somewhere, anaonekana na nini, wakikisi wakilishana vitu vingine kama hivyo hapo. So ni kitu fulani ambacho Watanzania wengi wamemjia juu na kumshambulia, lakini licha kumshambulia, wengi zaidi wamekuwa wakitoa ushauri kwamba you are a mother sasa hivi, una binti wewe anazidi kukua, anazungumza na unaishi naye na anasoma all scenarios ambazo mnapitia. Leo anakuona na huyu, kesho anakuona na huyu, unamjengea taswira mbovu. Anakuwa na understand vitu vya ajabu. Mwisho wa siku akikua akiwa yuko the same na wewe tabia, uanze kusema oh, unamwiga nani na vitu vingine kama hivyo. So kila mtu amekuwa akitoa comment yake kwa upande mmoja wa kujitizama yeye au kutizama pia tamaduni zetu sisi wa Tanzania au Afrika tumetokea wapi katika masuala ya mahusiano, lakini vile vile katika zile heshima za hapa na pale, watu wamekuwa wakiangalia mbali zaidi, imekuwaje Gigi akaingia matamanio au huyu kijana akaingia matamanio na Gigi Money mpaka kuingia katika mahusiano. Wengi zaidi hawajamwangalia kijana au kumlaumu kijana kwa nini umetoka na mshangazi. Na unajua bana, vijana siku hizi wengi wanapenda kulelewa. Na ukimwangalia kijana mwenyewe anakaa yule mbele wala nyuma hana, kwa muona kama ngoja nijiweke kwa Gigi Money hapa, superstar nao nakula vizuri, maisha yanasonga, wacha nitulize nafsi yangu hapa. Kwa wengi zaidi wamekuwa wakimshambulia huyu Mama Maila akaye Gigi Money. Kwa nini jamani? Anatoka na watoto wadogo. Lakini pia ikumbukwe Gigi huyo akiwa let's say yuko katika mahusiano let's say na mubaba, wanasema ni mtu mdanganyifu. Yaani kuna maneno ambayo Watanzania kikweli huwa hatuishii kuzungumza. Watanzania au binadamu huwa ni ngumu sana kujidhibiti kuzungumza. That's why ufanye jema, ufanye ambalo sio jema, tutazungumza tu. So sometimes you have to do yourself opinion. Fanya kile ambacho unakiona ni sahihi kwako, do it. Hii mradi kinakupa furaha na amani, kifanye, uvunji sheria za nchi, wewe fanya tu, matokeo yake utajua wewe na familia yako huko baadaye. Kwa sababu sisi tunatoa ushauri, ukipokea ukipokea, usipokea pia it's fine. Hakuna mtu ambaye atakuattack au atakuarrest kwamba hajapata kusikiza kwa sababu nimwambie afanye hiki na hiki na hiki. Ni nchi ambayo iko free for anything you wanna do, just do, uvunji sheria, mambo mengine yazidi kusonga. So ni hayo ndugu zanguni, unalipi pengine ya kumshauri Gigi Money dhidi ya kufall in love na kijana wa miaka 23, kijana wa 2000? Kajituliza, kamtuliza Gigi Money pale, mapenzi shata shata, mapenzi moto moto. Lakini vile vile kwa upande wako nadhani, je, ni sahihi kuwa katika mahusiano na kijana au kijana kuwa na mahusiano na mama mtu mzima? Maana ukizungumzia Gigi pale ni mama kabisa mwenye mtoto na umri wake umeenda, lakini kijana ni bado kijana mdogo. Na kwa upande wa ndugu yetu huyo Gigi Money, ni sahihi kuwa na kijana mdogo kipindi ambacho pia yeye yuko na binti, kwa sababu pia tumeona kuna mazingira fulani ambayo anampeleka mpaka nyumbani anakoishi na mwanae, anamjengea taswira gani, anamjengea uelewa gani binti yake? Basi katika upande wa session hapo ya comment usisite kutuandikia, na sisi tutapita moja kwa moja, tutapitia comment moja mpaka nyingine. Tunakupenda sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.